Kwambie kitu.
Niambie.
Wajua,
Hebu wataka umwambie nini? Umwambie nini? Shika maji unywe huko. Kitu hicho kitu gani? Umbea tu.
Sasa kwanza simsikize.
Kunywa kunywa kunywa. Kunywa kunywa kunywa, punguze hiyo jazi.
Basi usimwongeze maji sana. Umtutiza maji tu. Mwisho atakojua kitandani huyu.
Na huyu mtoto itabidi aregeshwe hospitali kesho, maanake haya mambo sasa yamezidi humu ndani. Vipimo mara kwanza hana kitu, lakini hapa ninapona sasa.
Ni sawa, nitampeleka mimi hospitali.
Mimi nda zangu nkalale jamani zangu. Manake haya mimi siwezi. Haya, nenda ndani ukalale.
Sasa si neno, watoto angalia asubuhi, nenda ukalale wewe. Nenda ukalale. Enuka, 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 nenda ukalale. Enuka. Nenda ukalale.
Pita huko. Mzee Chwa! Mzee Chwa! Hebu. Sasa nisikize. Mimi nilikuwa nakuitia huyu mtoto, mregeshe tena hospitali. Akapima vipimo vyote, maana hapa ilipofikia sasa bado afyatuke tu aanze kuokota karatasi.
Hospitali?
Ndio. Akapimwa kila kitu, kila kitu kabisa.
Huyu mtoto nishampeleka kwa hospitali kwa daktari. Daktari akampima kila kitu. Sasa nimpeleke tena huyu?
Mpeleke na ulete majibu hapo. Na ikishindikana huko itabidi apelekwe Potrizi. Maanake huu ni mwanzo wa kufyatuka huu. Nendeni mkapimwe mjulikane mtu ana shida gani. Hili ni tatizo hili. Nendeni. Maanake mimi hizi za siwezi kabisa humu ndani. Nendeni, nendeni.
Daktari, mimi sielewi huyu mtoto wangu hata binzidi sasa. Sijui ana wazimu wala vipi, lakini pema sasa au sasa.
Mzee kaa. Keti kwanza. Hatuwezi kuzungumza ikiwa umesimama. Keti. Msichana keti. Unzidi nini?
Huyu mtoto amezidiwa kabisa. Mimi nafikiria akili yake pia sasa imeharibika kabisa.
Mimi naona kuna kitu na kuna chanzo ya haya yote, na hakuna ambaye aweza kutuambia isipokuwa yeye mwenyewe. Kwa hivyo ningeomba msichana utuambie chanzo cha haya yote ya kuotaota nini ni nini?
Haya mama, wewe una nini haswa linalokusumbua?
kuna kitu huwa nataka nikwambie baba, lakini mimi naogopa.
Waogopa nini? Zungumza. Hayo ni maisha yako, si ya babako, ni yako wewe.
Wajua kutoka ile siku anti akakuja na lile bagi nyumbani, mimi namshuku
Huyo mamako mdogo ndiye alikuletea bagi, kisha wamshuku kivipi?
kutoka aje yeye pale nyumbani, ndio hivyo vituko vimeanza pale nyumbani. Na lile bagi mimi nina uhakika kwamba ile njia ambayo nilipitia mimi haijui na hajawahi pitia. Sasa nashangaa lile bagi langu alipata wapi? Alafu isitoshe pale nyumbani nikipiga kelele tu, yeye ndiye ni mtu wa kwanza kufika.
Mzee, hapa mimi sielewi.
Daktari, nishapata ile picha yenyewe sasa.
Oh, kwa hivyo wajua.
Nimeshaelewa sasa. Ugonjwa wake nishaujua pale ulipo.
Na kwa nini ukaja naye hapa?
Sikuwa na shukushuku tu, lakini sijapata uhakika kutokana na mdomo wake mwenyewe, lakini sasa nimeupata. Tuache sisi twende, manake haya ya kinyumbani. Wacha tukamalizie nyumbani. Manake haya makubwa. Ushanielewa lakini? Twende mama. Zakia. Zakia.
Hai. Hospitali wasemaje majibu?
Daktari asema huyu mtoto hana neno kabisa.
Ha?
Lakini Shida iko kwako wewe.
Kivipi?
Wamfuatafuata huyu mtoto wa mroga tu.
Nini?
Watakumharibu mtoto wewe.
Ah. Inkuwa tofishana hapo kukutana wachawi sasa?
Umchawi.
Kwa nini tunadharauliana lakini? Tumefikishana hapo kukutana wachawi?
Umchawi, hata sura zako zaonesha nyinyi kwenu mu wachawi nyote.
Wamsikia maneno babako anaosema? Sisi kwetu ni wachawi. Umemsikia lakini?
Mimi nasema mu wachawi hao.
Naona wavuka mipaka, we mzee wewe.
Mama, huyu mama yako ni mchawi kabisa. Ukae ukijua yeye ndiye anakuendea mbio. Kama huyu hataondoka, mimi niondoke basi.
Hapa ilipofikia uamue mmoja aondoke. Maanake hapa tulipofikishana sasa naona mazoea yakizidi heshima inashuka. Na nataka kujua hapa ndani kati ya mimi na yeye nani yuondoka.
Dad, nenda ndani kapumzike. Aunt, toka nje uende.
What? Mimi? Umeamua mimi ndo kwenda? Stacy.
Wewe umeshaambiwa toka, nenda. Eh? Nenda zako. Go whether you like it or not. Ati nyumba ataikaa vipi nyumba? Haijua thamani yake kwanza yeye. Eh? Hey, ataniona ngoja. We, hello. Toka, toka, toka ende zako.
Sina ushei sufuria moja angalau niondoke nyumba basi ikiwa safi. Kwani pia nao ni makosa pia?
Nani kwambia uoshe vyombo? Usije ukatutilia dawa nyeusi hapo. Toka ende. Ah, mimi nakwambia toka, toka, toka. Fanya bidii, toka, toka. Toka. Toka uende. Toka, toka, toka. Wajua thamani yake? Ah, wenda hapo sasa.
Naenda chukua mabaki yangu.
Mabagi yako yalitoka, toka, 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 toka. Mabagi haya kama unaona. Ah, shika, shika. Shika uende zako. Shika. Toka, toka, nenda. Fanya bidii uende huko. Siniangalie mimi. Fanya.
Stress mwanangu. Ndio umeamua niondoke. Maamuzi ambayo umechukua sija akaja kutumbukia nyongo mwanangu. Wacha wewe kunidhania. Mimi sijafikiria hata siku moja kwa mbaya kwako. Nimechukua jukumu langu la kukulea kama mzazi mwingine yoyote anavyolea mtoto wake wa kike mama. Wewe umwamini vipi huyu mzee?
Hivi begi langu ulipata wapi?
Kwani wewe bagi mama uliacha wapi?
Huko ulikoliokota ndiko niliacha.
Kwa hivyo mwanangu, bagi tu. Bagi tu peke yake ndio linakufanya wewe ni mimi mbaya, sio? Sawa mama, wacha niheshimu maamuzi yako. Lakini usije ukaja kukumbuka kushuka wakati kumekucha.